Kwa majina naitwa Joseph Isaac Mhingilolo.
Na mtumishi. Amen.
Na mimi naomba kuchangia mada ambayo ipo mezani kwa habari ya ile story ambayo mtumishi wa Mungu ameshare hapa, kwa habari ya yule bwana ambaye alikuwa na pepo, na tunaona wakati wote ambapo Yesu alikutana naye, kwanza tunaona alikuwa ni kichaa ambaye alikuwa anakaa makaburini, alikuwa anafanya vitu ambavyo vilikuwa vinaogopesha watu.
Ndio.
Lakini Yesu tunaona baada ya Yesu kumtokea, tunaona yale mapepo ambayo yalikuwa ndani yake yenyewe yalimtambua Yesu. Kwa hiyo tunaweza tukaona namna gani ambavyo Yesu ana mamlaka. Tunaona kwamba yenyewe akasema tuna nini nawe e Yesu. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba pale baada ya wao kutambua yale mapepo kutambua mamlaka alionayo Yesu, yaliomba yamtoke yule mtu.
Mm.
Alafu baada ya hapo tunaona pembeni kulikuwa na kundi la nguruwe ambao walienda kujitumbukiza kwa wale nguruwe, walienda kuingia kwa wale nguruwe, na wale nguruwe tunaona walienda kutupwa, walienda kuingia kwenye maji. Sasa ni nini mawazo yangu au ni nini ambacho nakiona hapo kwamba kwanza, cha kwanza ambacho mimi najifunza kupitia hiyo story ni kwamba Yesu ana nguvu, Yesu ana mamlaka, akiingia mahali anatambulika. Lakini kitu kingine ambacho naenda nikakiangalia hapo ni kwa habari ya wale nguruwe. Tunaona kuna watu ambao walikuwa wanawachunga, maana yake ilikuwa ni mali ya watu, ilikuwa ni mitaji ya watu, ilikuwa ni watu ambao walikuwa ni wafanyabiashara. Kwa hiyo tunaona pale kuna hasara ambayo ilitokea.
Mm.
Sasa kitu ambacho mimi nakiona hapo ni kwamba tunaweza tukaona Yesu aliruhusu wale mapepo wakaingia kwa wale nguruwe.
Mm.
Sasa Mungu au Yesu mwenyewe kitu ambacho aliangalia pale ni kati ya thamani ya wale nguruwe na thamani ambayo alikuwa nayo mwanadamu. Ni nini maana yangu? Kwamba mwanadamu ana thamani kubwa kuliko chochote, na ndio maana Yesu mwenyewe aliacha enzi mbinguni akaja duniani kwa ajili ya kumuokoa mwanadamu huyu ambaye alikuwa amepotea. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba mwanadamu ni wa thamani sana mbele za Mungu, na ndio maana Mungu anamtafuta ili aweze kumtumikia, ili aweze kurudi kwenye nafasi yake. Ya kwangu ni haya.
Mm. Amina, amina. Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu. Mtumishi, lakini pia wewe uliniambia ni mwalimu mwanzo kama sikumbuki.